Leo nimefika eneo hili la Ifakara, nimetembelea shule hii ya Kiongwile ambapo mbunge wa jimbo la Kilombero Mheshimiwa Abubakari Asenga amefika hapa kwa ajili ya kuwajulia hali wahanga wa mafuriko ambayo yameleta athari kubwa katika jimbo hili la Kilombero, halmashauri ya mji wa Ifakara. Na kama unavyoona kwenye video yetu ikionyesha baadhi ya wahanga wakizungumza, lakini pia namna ambavyo Mheshimiwa Abubakari Asenga akitoa baadhi ya vitu kwa ajili ya kuwasaidia hawa wahanga ikiwemo chakula, sukari pamoja na mafuta ambavyo vitaendelea kuwakidhi kwa siku hizi chache. Lakini pia Mheshimiwa Abubakari Asenga nimezungumza naye, amewaomba wadau mbalimbali kuona namna ya kuwasaidia hawa wakazi wa Ifakara ambao wamepatwa na mafuriko ambayo yameleta athari kubwa katika nyumba zao. Wengine wamepoteza nyumba zao, lakini pia wengine wamepoteza makazi kwa ujumla, na wapo katika shule hii ambapo wamehifadhiwa hapa, na tufahamu kwamba shule tayari zimeshafunguliwa, lakini bahati nzuri kuna baadhi ya madarasa ambayo yapo yenyewe bado hajaanza kutumika na hao wanafunzi, ndipo hawa wahanga mafuriko wamehifadhiwa hapa.
Yaani janga la maji mwaka huu limekuwa kubwa sana. Nyumba yangu mpaka sasa hivi hapa imebomoka. Na sielewi kwamba nikitoka hapa nitakwenda wapi. Watoto nguo za shule sina mpaka sasa hivi. Yaani majanga makubwa.
Na mko hapa kwa muda gani?
Hapa tuna siku kama ya 6 hivi mpaka hivi sasa hivi.
Sawa, na pengine shughuli zenu sasa zinakwendaje, upatikanaji wa chakula, kwa sababu mmekaa hapa kama kempo
Yaani upatikanaji wa chakula kwa siku hizi za nyuma zilikuwa ngumu sana. Ila kwa leo namshukuru Mheshimiwa Asenga ametuletea chakula hapa. Mbunge wetu wa jimbo la Kilombero.
hapa eneo ambako mpo mmeweka kambi ni eneo la shule, pengine tayari wanafunzi wameshaanza kurejea.
Wanafunzi jana walibidi warejee, isipokuwa serikali ya wilaya Kilombero wameongeza siku kama 5 hivi. Sasa hatuelewi kwa siku zinazokuja mbele watachukua jukumu gani kwa sisi wananchi wa Kiongwile.
Kwa hiyo sasa mnakaa na wanafunzi hapa hapa ama inakuwaje?
Wanafunzi bado hawajaruhusiwa kuja shuleni.
Amina Ndusuela Mgonela, nakaa Mautanga hii. Kwa hivi nimeingiliwa na maji kwenye nyumba yangu na nakaa na mjukuu, na kwa hivi matatizo bado nani, yani matatizo sana. Nyumba yenyewe imekaa vibaya na inavuja sana.
Sawa, ni athari gani ambazo zimejitokeza baada ya nyumba yako kuingiliwa na maji? Umepoteza nini na nini hapo kwenye nyumba yako?
Kupoteza mimi hali yangu ni ngumu sana, na mjukuu wangu napata nayo shida sana.
Sawa, sasa hivi uko shuleni hapa, pengine hali yako ikoje toka umefika hapa shuleni na una muda gani?
Hali yangu si jambo kidogo, kwa shida tu, matatizo sana mwilini mwangu. Nalala kwa shida, kitanda chenyewe mimi nilifanya kwa azima tu, sina kitanda wala nini, napata shida.
Pole sana bibi.
Nimeshapoa.
Nikuja jana kupita kwenye makambi hapa shule ya msingi, waathirika kwenye mafuriko wameletwa hapa kwa ajili ya kuokoa maisha yao. Kwa hiyo tuna watu 135 wako hapa. Tumekuja kuwaletea pole, angalau unga kilo 5 5, mafuta ya kula, sukari, ili tuendelee kuwasaidia, na tunaendelea kutafuta kuni kidogo, dagaa, sababu wanapika kwa pamoja, ziwasaidie kwenda kukizi wakati tunasubiri maji yapungue kwenye makazi yao. Kwa hiyo tunaendelea kuiomba serikali kama tulivyoomba bungeni tuongezee chakula. Tunaendelea kuiomba serikali isaidie kutatua changamoto za mafuriko, maana ndio suluhu kubwa kuliko suluhu zote. Changamoto ya mafuriko katika jimbo letu, hatutaki kuyazoea mafuriko, tunajua mabadiliko ya tabia nchi. Naomba wadau wengine, watu wa Illovo, watu wa LNT, Turbo, wakandarasi wanaojenga mradi wa Kiburubutu, wakandarasi wa barabara,
Okay, sawa, tuambie pengine ni wahanga wangapi ambao wamehifadhiwa kwenye shule ya msingi hapa?
hapo kwa anga 135.
Okay. Sawa, shule tayari zimeshafunguliwa, pengine hali yao ikoje? Maana wanafunzi nasikia wameshaanza kurejea hapa shuleni. Sasa maisha yanakuwaje kati ya hawa wahanga na wanafunzi ambao wanarejea?
Kuna madarasa yalikuwa ya ziada pembeni kidogo, ndio hayo wanayatumia kwa sababu ni dharura. Unajua shule ipo ni muhimu, lakini watu wetu wanazama na maji, wanakufa.
Lazima kuweka hapa kwa dharura katika madarasa yale ambayo hayatumiki. Ndio maana watu wa maafa na chini ya mkurugenzi wa halmashauri wamefikiria wakaamua kuweka hapa.
Na watakaa hapa kwa muda gani?
Hapa wengine wameanza kuondoka, walikuja siku ya kwanza kuja karibu.
Sawa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pengine kama anaiona hii video, unamwambia kitu gani?
Naambia Dr. Samia Suluhu Hassan tunamshukuru sana kwa kazi kubwa anafanya. Tumesema bungeni na mawaziri wameshanikaa na mimi pale. Nikaa na waziri wa mazingira Mheshimiwa Jafo, waziri wa kilimo, waziri wa maji, kuhakikisha namna gani wanatatua changamoto ya kufukua mto Lumemo, kuweka tuta vizuri, maana ni gharama kubwa, ni mradi mkubwa, ili baadaye tupunguze kwa kiasi kikubwa jambo hili la mafuriko. Mheshimiwa Rais najua likifika kwake atatusaidia, tutapata. Tunamshukuru kwa miradi yote ambayo ametupatia, ambayo sasa hivi tunaona barabara ya lami, tunaona mradi wa umeme na umeme umepungua kukatika, lakini pia tunaendelea kuiomba serikali, barabara zetu za mitaa zina hali mbaya. Nimepita kwenye makaravati, hali ni mbaya kweli kweli. Najua mama ataipata hii. Nimeongea na naibu waziri Zainab Katimba, Mheshimiwa Zainab Katimba, nimeonyesha video za makorongo ambayo nimeyapitia Katindiuka huko kufanya. Watusaidie TARURA. Nimeambiwa na Chief of TARURA leo kwamba wanakuja watu kutoka makao makuu ya TARURA kuhakikisha kwamba wanapitia sehemu zote za dharura za kuzidhibiti.
Asante sana na nikutakia pole sana.
Asante, nashukuru sana.